Mama wa msanii Zuchu ameamua kutamba hadharani kumtambia Wema Sepetu baada ya kuona kwamba kila ambacho alikuwa anatamani kiweze kufanyika kimeshindikana kabisa. Ameweza kusema kwenye live interview ambayo mamake na Zuchu yeye ameweza kufunguka kwa malingo na kwa utashi mkubwa sana, akisema juu ya yale ambayo ameweza kuwafanya wanawake wengi sana wakafeli kumng'oa Diamond Platnumz kutoka kwa Zuchu, akiwemo Wema Sepetu ambaye pia tunafahamu juzi kati tetesi zilikuwa zinasambaa pia kwenye hili. Kwa jinsi ambavyo ameweza kugusia ni dhahiri na direct kabisa ameweza kumgusa Wema Sepetu, kwa sababu tunafahamu tangu Zuchu amekuwa na Diamond Platnumz, kwa wale wanawake, achana tu na tetesi za watoto wa kike ambao wa nje ambao of course hatujai kusikia wapo kwenye tetesi za kuwa na Diamond, lakini Wema ndo alikuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye licha ya kwamba alishakuwa na Diamond Platnumz kwenye mahusiano, lakini pia alikuwa anamzungumza sana Diamond na kwamba anatamani sana kama ikitokea anatapata nafasi ya kumzalia mwanaume basi aweze kuwa Diamond Platnumz. So kuna kile ambacho mamake na Zuchu amekuja kufunguka na kukisema kwenye interview kuhusiana na hili sakata, huko akitoa sababu ya kwa nini hawa wanawake wamekuwa wakishindwa kumng'oa Zuchu kwa Diamond Platnumz. Tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapata kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho mamake la Zuchu, Mama Zuhura Kopa ama Mama Khadija Kopa ameweza kufunguka kuhusiana na sakata hili zima. Lakini kabla sijaweza kukuweka wazi kuhusiana na hili hapa hivi, naomba nikukumbushe mdau wangu, najua pengine ulikuwa bado hauja subscribe, basi ukicheck chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, ufanya tu kulibonyeza mara moja tu. Baada ya hapo uta like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa ukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official. Hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile exclusive zote unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time kabisa. Sasa tunafahamu kwamba Zuchu ni moja ya wanawake ambao kama kumweza Diamond Platnumz basi amemweza, kiasi kwamba tumeshuhudia matukio mengi sana, lakini cha kushangaza Zuchu amekuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye yani kama vile hang'oki kwa Diamond Platnumz. Watu wakawa wanajiuliza mambo mengi sana, kuna nini ambacho kinaendelea kwa upande wa Diamond Platnumz? Mbona kama Zuchu amemshika sana vya kutosha Diamond Platnumz? Wengine wakawa wanasema kwamba pengine labda ni aina ya upendo ambao Zuchu anaonyesha kwa Diamond ni upendo wa kipekee sana ambao umevuka viwango vya wale wote ambao washaikuwa na Diamond Platnumz kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. Wengine wakawa wanasema kwamba itakuwa sio kawaida, Zuchu huenda akawa anatumia njia nyingine za ziada kuhakikisha kwamba anamfanya Diamond anatulia kama vile maji kwenye mtungi na uhusiano lake linaendelea kuwa stable zaidi, ingawaje changamoto za hapa na pale tumekuwa tukiziona zinatokea, lakini at the end of the day unaona wanarudiana, maisha yanaendelea safi kabisa, alafu Diamond anakuwa ni mtu fulani hivi ambaye hata usemi anakuwa hana. Sasa kumbe kuna kitu ambacho kilikuwa behind eh. Sasa hiki ndicho ambacho kimeweza kupelekea pia Wema Sepetu ni kama vile kuweza kufifishwa ndoto zake kuweza siku moja kuja kumzalia Diamond Platnumz, ingawaje tunafahamu ana matatizo yake, lakini yeye alishakuwa amesema kwamba anawishi sana kuwa na ukaribu na Diamond Platnumz kwa sababu hata kipindi ambacho walikuwa wanaachana hawakuwahi kugombana, hawakuachana kwa ubaya and all stuffs. Sasa mamake na Zuchu amekuja kufunguka na kusema kwamba wengi hawajui wanawake ambao wanakuja kujaribu kupambana na Zuchu na kujaribu kumng'oa kwa Diamond Platnumz, wanachokuja kufeli ni kwamba wanajaribu kushindana na uchawi wa Zanzibari. Yani ukijaribu mdada wa kibongo alafu aje ashindane na mdada wa Kizanzibari ambaye ameamua kwelikweli na kujizatiti katika swala fulani, ni dhahiri kabisa kwamba ni sasa na huyo mwanadada atakuwa anapiga mark time, kwa sababu uchawi wa Kizanzibari haujawahi kufeli. So mamake na Zuchu ametudhihirishia kwamba kwa hiyo Zuchu anatumia uchawi wa Kizanzibari kumloga Diamond, na ndio maana imekuwa ngumu sana kwa wanawake wengine pale wanapokuwa wanakuja kwa Diamond, basi wanadunda na mwisho wa siku wanapotea, lakini Zuchu bado yuko kwenye ramani, Zuchu bado yuko na Diamond Platnumz, na kibaya zaidi ama kizuri zaidi amemshikilia 100%. Yani kiufupi kung'oka pale ni ngumu zaidi. Sasa ameweza kutufungulia hiyo code ambayo hatujui, kwa hiyo tayari tushajua kwamba kumbe itakuwa Zuchu anamfanyia vitu fulani hivi kutoka Zanzibari, bosi wetu Diamond Platnumz, kitu ambacho kinampelekea sasa yeye anakuwa ni mtu fulani hivi ambaye ni kama vile anakuwa haoni pembeni, hasikii pembeni na vitu kama hivyo hapo hivi. Tuambie, unadhani labda pengine mama yake na Zuchu alikuwa anajaribu tu kutishia au anaweza alikuwa serious kwenye hiki ambacho ameweza kusema kwamba au wengine wanajaribu kushindana na uchawi wa Zanzibar? Comment yako ikihusika hapo chini utakomentisha sana, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.